Kipindi kinacholetwa kwenu na Radio
Black FM.
kwenye
94.9. Wow!
kila
Habari za muda wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9.
asubuhi. Hey. Mambo ni matamu sana. Karibu karibu,
Habari za asubuhi wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9.
tunayoipenda sana Radio Black FM,
Na wanakwambia ni Radio Black FM 94.9.
radio yetu sote.
Wanakwambia leo ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi wa 6 2023 ndani ya mjengo wa Black FM. Na mkisikia hivyo basi jua ni Sham Sham za Pwani. Kila siku Ijumaa tatu hadi Ijumaa. Tandarara. Wewe vibe linaanza kama hilo. Nimempata mpenzi sabuni ya roho yangu. Tarararanta. Wanakwambia ni saa 2:09.
Sabuni ya roho yangu
Vibe la Sham Sham za Pwani kama hilo. Naam, kama kawaida yenu ukisikia sauti basi unajua ni njemba mbili ya wanawake warembo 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 sana wako mjengoni wa Radio Black FM.
nimempata, si sabuni ya roho yangu,
Basi mnasikiliza mi hapa Hadija la Dolphin ikiwa na mwenzangu kwenye kipindi cha Sham Sham za Pwani.
mwambani wangu leo
Naam, sabal heri wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, natumai uko salama salimina, umeamka salama na endelea kuwa salama, na tutoe shukrani za dhati kwenye kipindi cha Good Morning. Huyo Kivumbi akishirikiana na Afila vile, na nikwambie tu ni Radio Black FM ndio habari ya mjini kwenye tovuti yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura, hata pia huko pande za mikoani huku na kule, natumai mnatufuata hata pande za huko USA, pande za huko East Africa, pande za Asia na pengine pote, ni Black FM number 1 wanakwambia ndio habari ya mjini. Na vile vile tayari ushasikiliza ni sauti ya nani? Ni sauti ya La Charmante mjengoni, tukiwa pamoja na mwenzangu La Dolphine, tunawaletea yale tumewaandalia katika asubuhi ya leo ya Alhamisi ya leo. Wapenzi wasikilizaji, anakwambia nimempata mpenzi sabuni ya roho yangu, anakwambia lazima tupandishe kwanza bendera ya nyumbani, lazima kwanza tupandishe, na vile vile tunaweza zaidi hiyo. Anakwambia ni mtunzi huyo Full Power Jesus, anakwambia nimempata mpenzi sabuni ya roho yangu vile.
Naam, kama kawaida yetu wanakuambia home sweet home, nyumbani ni nyumbani jamani.
Na wanasema mdharau kwa ufa maskini kila siku, hata kwenu kiwa kibaya, hata kwenu kiwe yani akielekee kibla, lakini kipende tu, kinyooshe vizuri.
moyoni nimemuweka, kumkosa sikubali. Moyoni nimemuweka, kumkosa sikubali.
Moyoni nimemuweka kumkosa sikubali.
Nimemuweka kumkosa sikubali,
Badilika, nimempenda kikweli, wala sinto badilika, nimempenda kikweli.
dilika nimempenda kikweli, wala sinto badilika, nimempenda kikweli.
Wala sinto
Na bila kuchelewa, kama kawaida yetu tunakuaga na mada yetu mezani.
Topiki yetu mezani, acha nikwambie topiki yetu ya leo ya Alhamisi ni kipi tutaongelea. Mwenzangu La Dolphine, basi anzisha topiki, itakuwa bora zaidi.
nikalitamuka
Na wanakuambia topic yetu ya leo inaongelea kuhusu je, ni sahihi kuishi na mtu kimahusiano? Wanakuambia zaidi ya miaka miwili au mitatu zaidi
Je, ni sahihi kuwa na mtu, yani mtu wako, mpenzi wako kwenye mahusiano ya mapenzi kama miaka miwili na kadhalika zaidi?
kimahusiano.
Je, ni sahihi au si sahihi?
Topiki yetu ya leo Alhamisi ndio tunaongelea hivyo, na vile vile acha mimi nikwambie tu kwangu Charmante. Pana wengine wanasema ni sahihi na wengine wanasema si sahihi, na vile vile si sahihi kivipi?
Ndio.
Acha nikwambie tu kama si sahihi. Wengine Waswahili wanasema lazima kwanza wajuane, lazima kwanza wasomane, lakini mwanzo wa kusomana mnaweza mkachokana na inakuwa si sahihi. Na vile wengine wanaweza kusema ni sahihi la, yani si sahihi yani si sahihi, maana wakikaka wakiwa pamoja watachokana, lazima waingie katika ndoa mapema. Unaona, mimi naweza nikasema tu kwa kweli kivyangu zaidi ya miaka miwili si sahihi. Mko kwenye uchumba, yani mko kwenye mahusiano ya mapenzi, alafu mnakuwa na hiyo zaidi ya hiyo miaka. Kwa kweli vingi tunaona hapa kwenye chini ya jua, unakutana mtu wako na miaka miwili mitatu na kadhalika katika uchumba, katika mapenzi.
Kuna wengine wanazidisha hata 10.
Naam.
Hey!
Lakini akija akiingia katika ndoa, yani wanakuwa vile walishazoeana sana, walishachokana, yani wanakuambia walishachokana.
Ndoa.
Na pale unakutana hata ule wakati wako kwenye mawasiliano ya mapenzi, yani wamedumu, lakini kipindi wameikaa katika mahusiano ya ndoa hawadumu.
Ya ndoa.
Ndio maana mimi nasema kwangu si sahihi. Heri mkisha kuwa wachumba basi msomane hata miezi 6, miezi 3, miezi 5. Kikubwa tu muende kwanza mkapime afya zenu, na afya zenu zikiwa salama inabidi muingie katika ndoa kabla mjachokana. Na vile vile mkichokana mapenzi yanapunguka. Hata katika mko kwenye ndoa wanakwambia mapenzi huwa, yani mkishaika naye sana huwa mapenzi yanapunguka, wanaona tu kama ni kawaida.
Kabisa. Mi nilijionea kabisa Charmante. Yaani hiyo ni ukweli, live niliiona. Watu waliishi kabisa pamoja, wajaoana kwenye mahusiano, baada ya miaka 6 na wakazana mtoto na hawakuwahi kuoana. Mwanamke kaenda kuolewa pangine, mwanaume akaenda kuoa pangine, mahusiano yao yakawa yameisha hivyo. Kwa hiyo mahusiano ya miaka zaidi zaidi na zaidi, mimi kwangu si sahihi.
Naona tayari ujumbe huyu anasema, kwa kweli mimi nitoe kwanza salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Bi Mariam, napatikana hapa Kinindo.
Aha.
Kwa kweli ilo topic yenu ni nzuri sana. Mimi naweza nikasema mimi ni mwanamke, si sahihi. Mwanaume ule ataikaa mtaikaa naye miaka zaidi ya miaka 2, huyu hana ficha na wewe.
Kabisa.
Unaona, mwanaume mwema ni ule anakuja kujitambulisha mapema kwenu na mnaoana, lakini mkikaa naye hiyo miaka yote hamna mapenzi.
Kabisa.
Mimi niseme tu mwanaume ndio anaoa, si mwanamke. Inalazimika mwanamume awe na mwanamke apambane. Akiona huyu mwanaume hafai, wewe achana naye, tafuta yule atakufaa.